Kwenye hili umewaza na kufikiria kwamba tunaenda kanisani tunatoa sadaka kawaida and ni kawaida ya kwamba tunapeleka mavuno kanisani. Umewaza kutoa sadaka ya shukurani ukamwambia Mungu kwenye hili asante?
Tumetoa sadaka ya shukrani na pia mwezi wa 12 kutakuwa na misa ibada ya shukrani pale nyumbani kwa mzee Joseph Moshi. Moshi Kirima pale kama familia tutakuwa tunashukuru pale, maana ni zawadi kama familia kuwa na mimi tena, kwa sababu kila mtu aliwaza akajua kama Neema tutakuwa naye tena. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Kifusi kisikie kwa mwingine, lakini kisikukute. Mtu anakojoa unatamani upate ule mkojo unywe.
So sad, pole sana.
Yaani anakojoa unatamani upate ule mkojo unywe, at least upoze koo. Ukisikia tu jasho linatoka, unapanguza hivi, unalamba, at least koo liweze kutulia. Na kila mtu alikuwa anaomba pale, alikuwa anaomba hewa. Mungu tu atupe ile hewa ili tuweze kustahimili, kwa sababu hewa ni nzito, afu unakuwa unasikia harufu ya sementi sana. Hewa nzito, hakuna hewa inayopita masaa 24. Kama si Mungu ni nani?
Leo kuna kijana ambaye amekaa pale anakutazama, kuna mama, kuna mtoto ambaye amekaa anasikiliza na kutazama testimony yako. Natamani useme naye walau kwa maneno machache kitu ambacho unajisikia kuambia Watanzania wengine. Nafasi ambayo Mungu amekupa ni nafasi ya pili kuishi, sio rahisi, lakini kuna wale ambao tuko mtaani, tuko wazima wa afya, lakini bado hatuthamini hii pumzi ya bure ambayo Mungu anatupatia na kuona kwamba kifo bwana mara nyingi kinawakuta wazee, kifo sio leo, kifo bado mpaka nifikishe umri fulani. Natamani uambie kitu.
Hakuna utajiri mkubwa kama afya. Hii pumzi Mungu anayotupa afu anatupa bure kabisa. Bure. Haulipi chochote. Maana kipindi niko kule chini ya kifusi, nikawaza nikasema hata ingetokea kwamba ndugu zangu waambiwe watoe nini ili mdogo wao atoke, wangetoa kila kitu walichokuwa nacho. Lakini haiwezekani. Hata wakitoa bado ni haiwezekani. Kwa Mungu, tusicheze na Mungu. Mungu anatupa pumzi bure. Na pia ukitoka asubuhi, ukirudi salama jioni, jambo la kumshukuru Mungu, umerudi salama. Na ukilala usiku, ukiamka asubuhi, jambo pia la kumshukuru Mungu. Maana sio wote wanaolala wanaamka, na sio wote wanaotoka nyumbani salama wanarudi nyumbani. Na katika maisha tujifunze kuwa na upendo. Upendo ndio unabeba kila kitu.
Ndio.
Upendo unabeba kila kitu. Na pale ambapo maisha ni sasa, sio baadaye, wala sio kesho.
Yeah.
Ukiwa na nguvu, ukiwa na kitu chochote ambacho unaweza kumsaidia mtu, msaidie. Akiwa hai, msaidie. Kama unaweza kufanya chochote kwa ajili ya mtu, fanya.
Haikuwa rahisi Mungu kukupa nafasi ya pili, hongera, lakini pia iwe nafasi ya kutengeneza kesho yako iliyo bora zaidi kuliko ya jana. Nimefurahi sana leo kuwa na wewe kwenye kipindi hiki cha The Spirit. Ninaamini Mungu atakupa nuru yake kila inapoitwa leo, maana kukupa nafasi hii aliyokupa sio rahisi. Na Mungu akutangulie na baraka zake ziwe na wewe kila inapoitwa leo. Karibu tena.
Amina. Asante.
Asante sana.